Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ni channel yako pekee ya kimichezo inayokupa update mbalimbali ndani na nje ya nchi unazipata kwetu sisi, kwa maana sisi ndio mwanga wa habari kemkem kutoka duniani kote. Kwingineko sisi kazi yetu ni moja tu, kukuhakikishia wewe tunakupatia update kutoka sehemu tofauti tofauti, update za kimichezo yote ambayo hujawahi kuyapata ama kuyasikia, basi kwetu sisi unayapata rasmi kupitia YouTube channel yetu. Mambo yanakuwa barabara kabisa, mambo yanakuwa mazuri moja kwa moja. Endelea kuwa nasi YouTube ya Mangala TV kwa ajili ya update kali na bora kabisa toka kwetu. Sema moja jambo kubwa kabisa ambalo naomba nikwambie, unaweza dondosha comment yako hapo chini, niambie unatupata ukiwa wapi ama unatupata ukiwa mkoa gani. Tunakuwa tuko pamoja kabisa. Kwingineko basi, ndani ya timu kubwa kabisa hapa nazungumzia Da Young African, timu ambayo inazidi fanya vizuri na inazidi kujiimarisha. Da Young African bwana, mwekezaji wao mkubwa kabisa, namzungumzia rais wa Da Young African akishutumiwa ama kupewa zile lawama na mwekezaji mkubwa. Mwekezaji huyo Khalid Saidi Birari ama almaarufu GSM Khalid Saidi Mohamed akiweka wazi namna klabu hiyo inavyoendeshwa na kufanywa matumizi mabaya ya fedha. Matumizi mabaya hayo ya fedha yanafanywa na klabu ya Yanga kutokana na mambo kuwa tofauti. Khalid Saidi Mohamed GSM anasema kwamba viongozi wake wanatamaa na wanapenda pesa. Hapana mchana msemaji wa Da Young African pamoja na rais wa klabu hiyo, yote kwa sababu Da Young African tamasha waliweka viingilio vya bei ya juu kweli kweli, tofauti na klabu ya Simba FC. Simba FC hapo jana ilifanikiwa kwa sababu tu viingilio vilikuwa rafiki. Wananchi wengi wa hali ya chini walikuwa na uwezo wa kufanya coverage ya hiyo pesa. Lakini upande wa Simba wao walifanikiwa sana kwa sababu viingilio vilikuwa chini kabisa, shilingi 5,000 na kuendelea. Lakini klabu ya Yanga viingilio vilikuwa viko juu, 20,000, 10,000 na kuendelea juu. Sasa viongozi hao wameonekana ni watu ambao wanapenda sana pesa, watu wenye tamaa. Maneno haya yakiongea mwekezaji kwa namna hiyo, aamini kama klabu hiyo inaweza kwenda kufika kokote, jinsi tu mambo yanavyojiendesha. Ukiangalia namna pekee ambavyo klabu ya Yanga inajiendesha, utaamini huwa wanapenda kufanya vitu vya watu wakubwa wakubwa, vitu ambavyo ni vikubwa vikubwa, lakini kiuhalisia kwamba si sahihi kufanya jambo kama hilo, kwa maana haikupaswa kutakiwa kufanyika hivyo. Ukiangalia namna Simba wanavyojiendesha, watu wa ya low quality, ama niseme wale watu wa daraja la chini, ambaye kila mmoja atakwenda kuhudumu na kushuhudia jambo la kinchi. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wanapaswa wajifunze na kuangalia namna gani wanaweza kuishi na mashabiki zao, kwa maana bado mashabiki wana nafasi yao katika mpira wa nchi hii, na pia mashabiki wao wanatakiwa wapewe heshima yao kama mchezaji wa 12, kwa maana kwamba mchango wa mashabiki ni muhimu kweli kweli kupita maelezo ya namna yoyote. Watu wanatakiwa waache tamaa ya pesa, warudishe heshima nyumbani, warudishe heshima kwa mashabiki wa soka la Tanzania.